Tanga. Chama cha upinzani nchini Tanzania cha ACT Wazalendo kimepewa siku 14 na msajili wa vyama vya siasa kujieleza ni kwa nini kisifutiwe usajili wake wa kudumu kwa madai ya kukiuka sheria ya usajili wa vyama vya siasa nchini humo. Hatua hii inakuja siku chache tu baada ya kiongozi wa upinzani nchini humo Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na wafuasi wake kuhama chama hicho, ukihamia chama hicho wakitoka chama cha wananchi CUF baada tu ya kutokea mgogoro wa upinzani na kutokea mgogoro wa uongozi ndani ya CUF baina yake na mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba. Nilimtafuta kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe na kwanza nilimuuliza kama barua hiyo ya msajili imewafikia mezani kwao.
Tumepata tumekuja kufanya kikao cha dharura cha kamati ya uongozi ya chama na wanasheria wa chama kwa ajili ya kuijadili hoja zote ambazo msajili wa vyama amezieleza kwenye barua yake. Kwa sababu ni hoja mbili kwa msingi, ni hoja ambazo hazina maana yoyote, hazina mashiko, hazina ushahidi wowote, ni hoja ambazo zinaonyesha dhamira ovu. Mjibu msajili ndani ya muda ambao ameuweka.
Mnadhani yapo mengi, lakini lipo hili suala la mapungufu kwenye ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali ionekana ni mwaka 2013-14. Wapo wanaohoji kwa nini imekuja mwaka huu 2019. Wewe kama kiongozi wa chama,
Na swali la msingi sana hilo, swali la msingi sana hilo, kwa nini hoja hiyo imekuja leo? Lakini muhimu zaidi kwamba chama chetu kimesajiliwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2014. Mwaka wa fedha unaisha Juni 30, 2014. Kwa hiyo utaona kwamba hapo msajili akidai ni hesabu za miezi miwili ambao kwa mujibu wa taratibu za kihasibu zinaweza zikawekwa kwenye hesabu za mwaka unaofuata, na ndivyo ambavyo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alivyotushauri na ndivyo tulivyofanya.
vitendo vya wanachama wa chama cha wananchi CUF kuchoma bendera umewekwa katika hayo makosa matatu. Wadhani hili la CUF linaambatana pengine na uwepo wa mwanachama mpya ambaye amepewa kadi nambari 1 Maalim Seif Sharif Hamad?
Sasa sisi linatuhusu vipi hilo? Kwa sababu si letu. Sheria inakataza wanachama wetu, hao si wanachama wetu. Yaani hata ukiangalia tu mtiririko wa kawaida na hata barua wenyewe mkiisoma mnaona. Nachotaka kusema ni kwamba hoja zote mbili hazina maana kabisa.
Zitto Zuberi Kabwe huyo, kama nilipozungumza naye hapo awali kama kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Lakini kuliangazia hili kwa kina zaidi, awali nilizungumza na Saidi Msonga, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa za Tanzania, ili kuweza kumuuliza kwamba zinaelekea wapi siasa za taifa la Tanzania.
Siasa za Tanzania joto lake ni kana kwamba limepanda. Pengine mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia ni mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa hivyo kwa haya ambayo yanatokea, hamasa za watu inaonyesha wazi ni kana kwamba joto la siasa za Tanzania linazidi kupanda.
Saidi Msonga, wadhani ACT Wazalendo wanaweza wakawa na ushawishi wa kutosha na kudondosha kalamu ambayo huenda itabadilisha mtazamo huu ambao msajili wa vyama vya siasa amekuja nao?
Bila shaka kama chama cha siasa watawajibika kuandika, kutoa maelezo, na nadhani ndio jambo ambalo uongozi wa chama hicho kwa siku hizi 14 walizopewa watafanyia kazi jambo hili kuhakikisha kwamba wanakaa chini na wanatumia hekima na busara kuweza kujibu hoja ambazo zimeibuliwa na msajili wa vyama vya siasa ili kuepusha chama chao kufutwa kama ambavyo barua hii imeeleza ni ya nia ya kukusudia kukifutia usajili wake na kisiweze kuendelea kabisa kufanya shughuli za kisiasa. Kwa hiyo tunaamini
Pengine tuangalie, kumekuwa kuna joto ndani ya chama cha ACT Wazalendo ndani ya juma moja tu lililopita baada tu ya Maalim Seif Sharif Hamad kuhamia ndani ya chama hicho. Wadhani hayo yamechochea haya ambayo tunayaona leo?
bila shaka, kwa sababu kwa jicho la uchambuzi wa kisiasa inaonyesha wazi kabisa matukio ambayo yameambatana na shughuli ambazo zimekuwa zikiendelea tangu Maalim Seif Sharif Hamad atangaze kuhama chama chake cha CUF na kujiunga na ACT Wazalendo, kwa namna moja ama nyingine ndio yamechagiza, kwa sababu katika hoja tatu za msajili alizozitoa Mbili zinahusiana na matukio ya Maalim Seif kuhamia huko, na moja ndio ambalo linaonekana kwamba ni jambo la muda mrefu kidogo ambalo kuibuka kwa wakati huu kunaambatanishwa sasa na hii harakati ambazo zimekuwa zikionekana chama hichi kupata uungwaji mkono hasa katika upande wa visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine barua hii inaonekana kabisa kwamba kwa kiasi fulani imechagizwa.
Waiona ACT Wazalendo yaelekea wapi?
Kama chama cha siasa ni chama ambacho kina usajili wa kudumu na moja ya majukumu yake ni kuhakikisha kwamba kinafanya shughuli za siasa kwa kulingana na sheria za nchi. Kwa haya yaliyotokea ni sehemu ya changamoto, ni kana kwamba kinapita katika tanuri ambalo matokeo yake yanaweza yakawa mawili, aidha kikaiva vizuri ama pengine kikaungua kabisa. Kwa hivyo ni swala la kusubiri na kuona.
Saidi Msongo huyo mchambuzi wa siasa za Tanzania kama nilipozungumza naye hapo awali. Nchini